Kongole ile kujisimamisha kama mwanamume aliyezaliwa mume. Unajua, ukisimamia chama chako wewe umetoka katika ile mifuko ya watu wengine. Hayuko, nilikuwa namtafuta lakini sijampata. Kongole Gavana Kingi kwa kuanzisha chama chake cha Paa, maana tukicheza tutapaa, na kwa sababu sisi tunafanya kazi na yeye, wacha tupae pamoja naye, tutapaa pamoja naye kwa sababu aliyoyatenda Gavana Kingi. Nimesimama kwa kuzungumzia serikali yangu ya Kilifi County Government.
Kwa hivyo pia nataka nami nipongeze Mheshimiwa Gavana Kingi kwa kutuletea chama cha PAA. Na wito wangu ni kwamba kama watu wa Pwani na watu wa Kilifi tuunge mkono chama chetu. Najua kwa sasa tuko ODM kwa sababu tulipitishwa na ODM, lakini masaa yanakuja na sisi tutasimama na chetu, kama vile Mheshimiwa Eliud alivyosema kwamba cha kuomba huwa hakina stara.
Na kijana yetu Mheshimiwa Kingi, chochote anaomba tunafaa tumpatie, because ameonyesha mfano mwema, anaweza tenda mema kwa vyovyote vile ambavyo mtampatia. Hata ukitaka kupaa, hata ukitaka kupaa juu na Wiper, ukitaka kupaa namna gani, ujue hatimaye lazima kuwe na nguzo ya kitaifa. Sisi kama watu wa ODM tunajua mkipaa, mnapaa mkitoka kwa ODM, ndio nguzo ya hii nchi yetu ya Kenya.
Saa hii sisi tutakuwa upepo, tunataka tupeleke bendera mahali itakuwa. Tukisema iende east, itaenda east. Ile bendera sisi ndio tutaipaisha, kama inaenda east itaenda east, kama ni huku west itaenda nini? Kwa sababu mjinga amefanya nini? Amerevuka. Mambo ya chama ama mambo ya siasa hapa nchini inatengezwa kimaeneo. Mtu ambaye alikuwa anajiona yeye ni Mkenya na hataki kuweka katika eneo ni mpwani peke yake. Lakini tulisema kwamba tukiwa hivyo labda tutakuwa tunapatiwa nafasi katika taifa letu. Mwaka wa election ukikuja tunaona kwamba tunatoka kitupu. Mwaka mwingine tunatoka kitupu. Tulipouliza kule Western, ni vipi nyinyi mnaweza kuwa sauti ndani ya serikali ama ndani ya uongozi wote wa nchi hii, wakasema kwamba ni mjipange. Mjipange kwanza, alafu mkienda kule sauti yenu ikuwe moja. Tulipouliza hata hawa watu wa Central, wakasema kwamba mkitaka kufaidi mali ya serikali ni lazima mjipange kwanza. Mnapotoka mtoke mfanye nini na sauti moja. Hata kule kwa Kalonzo. Ndiposa unaona Mama Jessica hapa alipotoka hapa ameomba salamu za nani? Za Uhuru Kenyatta. Ameomba salamu za nani? Wiper, si ndio? Mheshimiwa Nduati ameomba za nani? Nipeni salamu za Amason Kingi. Kuna makosa hapo? Tunapaa hatupai? Tunapaa hatupai? Kuna makosa tukipaa? Mbona pwani ikipaa inakuwa fujo? Mimi mtajaribu lakini hamtaweza. Na mimi nawatayarisha, leteni wale makandidate wakuwe wa wheelbarrow, leteni, ni demokrasia. Hata wa Wiper, Jessica wewe ni rafiki yangu, lete Wiper. Lete hapa. Na wale wengine walete, lakini hii watu hakuna mtu hata mmoja atakosa kupaa. Hiyo ni salamu na nataka apeleke kule. Kwamba safari hii punda amechoka. Yale madharau tulikuwa tunaonyeshwa, kile kiburi tulikuwa tunaonyeshwa, kwishi.